Nataka niongee lengo na kusudi la kuletwa kwa wokovu duniani.
Amen. Amen.
Lengo lake lilikuwa ni nini?
Mm.
Kwa sababu tafsiri nyingi ama tamaa nyingi za watu walizonazo ndizo zinazowapelekea wakaweza kuzungumza kitu chochote anachojisikia yeye kulingana na anafikiri nini.
Ni kweli mama. Amen.
Unajua, Biblia haiokoi kwa wengi wala kwa wachache.
Mm. Ni kweli.
Kinachofanya mpaka mtu akaweza kusaidika ama kupona ni Mungu.
Amen.
Kwa hiyo hawa watu inategemea wako na Mungu kwa kiwango gani.
Amen.
Leo hii kwa nini tunataja Israeli? Tunataja Israeli kwa sababu ya Ibrahim, kwa sababu alikuwa na uaminifu mkubwa sana, alafu akaambiwa kwamba yani wewe kwa hichi ulichokifanya, yani wewe mkono wangu sitaondoa milele, na ndio maana tunaona Israeli wamebarikiwa.
Mm. Amen. Amen. Ndiyo.
Sasa wale si kwamba ni wengi. Hapa najibu, naongea na Isaya nani Benson nafikiri ile clip yake ile, yeye alikuwa anaongea mlengo mwingine kuhusu kitu kingine cha kawaida ambacho ye kwa mtazamo wake watu na mtazamo wa dunia vile ulivyo, tunawatazama kuokoa kwa watu wengi, lakini mtazamo wa kibibilia au mtazamo wa kimungu kuokoa, basi tunaokolewa kwa mkono wa Mungu ama kwa nguvu ya Mungu.
Mm. Mm. Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amen.
Iwe kwa wengi au kwa wachache, hakuna kinachomzuia Mungu.
Mnaweza mkawa
Ni kweli.
nasoma hapa, anasema kwamba Wakristo tunaoa mke mmoja, ndio maana hatuko wengi, lakini Waislamu ni wengi kwa sababu wanaoa wake wengi.
Mhm. Mm. Sawa.
Sasa nikusomee kitabu hivi ulivyovisoma mwenyewe, Wakorintho wa kwanza 7:1.
Mm.
Basi kwa habari ya mambo yale mlioyaandika, ni heri mwanaume asimguse mwanamke, yaani ni afadhali asimguse.
Sawa.
Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe, yaani wasishee mwenyewe,
Mhm. Mm. Amen. Mm.
Sio awe na wake zake,
Ah, ah,
sio awe na wake zake, awe na mke wake mwenyewe.
mwenyewe
Na hiyo amesema ni kwa sababu ya zinaa.
Tena kwa sababu ya zinaa. Tena anasema ingekuwa vema tungekuwa tunaishi hivi, lakini kwa asimguse yeah.
Kila mtu mwanaume asimguse mwanamke. Asante.
Lakini kwa sababu ya zinaa, basi kila mtu na awe na mke wake mwenyewe, na huyu awe na mume wake mwenyewe.
Ndiyo. Wake mwenyewe mwenyewe.
Na ujue kabisa agano la kale linakamilishwa na agano jipya.
Mm. Amen.
Lile pale lilikuwa la kwanza, na ndio maana limekuja kurekebishwa agano hili lingine la pili ambalo tunaita agano jipya.
Ndiyo. Amen. Jipya. Amen.
Ukisoma pia Timotheo wa kwanza sura ya 3 anasema kwamba mstari wa kwanza, ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Mhm. Mm. Amen.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kupenda fedha.
Sawa. Mmoja. Mhm. Sawa. Mm. Mhm. Mhm.
Hapo sasa kwenye kupenda fedha hapo, mwenye kuisimamia nyumba yake vema.
Shughuli mama. Amina.
Angalia kwenye kusimamia nyumba yake vema hapo. Lakini naangalia hapa juu alicho
sio nyumba zake.
Ah, nyumba yake.
nyumba yake. Ukiangalia hapo juu anasema awe basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja.
Amina.
Sio mume wa wake wengi.
Na ukishasema askofu kwa kizazi kipya hiki, agano jipya, sisi sote ni ukuhani wa kifalme.
Ah, ah. Hapana. Mm. Ndiyo. Amina.
Kazi yetu ni ile ile, kuokoa.
Mm.
Ndio maana Yesu anasema hivi, mimi ni njia,
Yaani
Ndiyo.
tena ni njia ya kweli na uzima.
Na uzima
Mtu haji kwangu isipokuwa kwa njia yake yeye aliyopita.
aji kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu.
Yesu alipitaje?
Mhm.
Usianze kujaji kwamba hakuoa. Kuoa huko sio shida, ila amekuja kurekebisha haya maandiko yeye mwenyewe.
Amina.
Ukuhani wa kifalme, sisi sote tuna kazi moja tu duniani.
Mhm. Amen.
Ukiona mtu anaongeza mara hiki mara hiki mara hiki, ujue huyo mtu vitajaa hivyo hivyo kichwani tu, hata kuwa na
Ni kweli mama, ni kweli.
Na ndio maana mahali fulani kwenye Yohana anasema kwamba tangia sasa siwaiti nyie watumwa,
ukombozi mwingine,
Sawa.
bali rafiki.
bali ni rafiki, kwa
Amen.
Yeah.
sababu mtumwa mara nyingi anakuwa Ni kama anakuwa ashiriki sana nao yafanya bwana wake, lakini ukishaitwa rafiki, maanake anachokifanya bwana wako hata wewe unakifanya.
Ni kweli. Mm. Lazima ukijue, ndio. Asante.
Kwa maanake sasa swala kwamba huyu ni askofu, huyu ni shemasi, ni kitu ambacho kwenye Agano Jipya ni kitu ambacho hakifikiriki sana.
Ndio.
Amen.
Yaani maanake tunakuwa ni kitu kimoja.
Ndio.
Mhm.
Swala la kwamba sijui ni mtu amepakwa mafuta, si mafuta ni aina moja.
Ndiyo.
Tumepokea Roho Mtakatifu wa aina moja. Hakuna ambaye
Ndio.
Amen.
aliongezeka pengine kwa askofu alikuwa ni Roho Mtakatifu mkubwa mkubwa.
Yaani saizi ni tabia zinakuongoza.
Yeah. Yeah.
Ndiyo.
Wewe ni mtu wa tabia ya aina gani?
Eh, ndio.
Ile tabia ndiyo inayokupa sifa.
Amina.
Mm.
Ni mtu wa staili. Unaweza ukawa ni askofu lakini ni malaya. Mimi nimekutana nao nikiwa mwanafunzi.
Mm.
Ni askofu lakini malaya.
Asante.
Kwa hiyo tabia ndizo zinazompa mtu sifa.
Amen.
Ukisoma pia kitabu cha Waamuzi 7 kuanzia mstari wa 4, anasema hivi, hiki kinazungumzia kwamba Bwana haokoi kwa wengi wala kwa wachache.
Mm. Kwa wachache. Asante.
Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno, uwalete chini chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako.
Mhm. Mhm. Sawa. Mhm. Asante.
Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakayekuambia huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye atakayekwenda pamoja nawe, na mtu yule nitakayekuambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda.
Mhm. Sawa.
Basi akawaleta watu chini majini.
Mhm.
Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakayelamba maji kwa ulimi wake kama vile alambavyo mbwa, huyo utamweka kando.
Asante.
Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa. Na hesabu ya hao waliokunywa kwa kulambalamba wakipeleka mkono kinywani ilikuwa watu 300.
Ndio. Mm.
Bali watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji. Bwana akamwambia Gideoni, Bwana alimwambia Gideoni, kwa watu hawa 300 walioramba maji nitaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mikono yako, lakini watu hawa wote wengine waende zao, na kila mtu mahali pake.
Asante.
Kabla hujaenda mbele mama, yani
Kutegemea kwamba Mungu haokoi kwa sababu tumezaliana sana, kundi kubwa
Ndiyo. Ah, hapana, hapana, hapana.
yaani ni vile tu umeamua kumtafuta Mungu kwa kiwango gani.
Amen.
Yaani umekusudia kwamba sasa nitaonyesha picha gani kwa Mungu, ila sio ile mitazamo ya kwamba jamani tukiwa wengi hivi ndio tutaokoa.
Amen, mama.
Hakuna, mnakuwa vichache lakini vimbwa mwitu.
Ah, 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 ah. Mm.
Nani wale kama vimbwa nini vile baba na ndugu
Mbwa mbwa mwitu.
Ni vimbwa mwitu hivyo.
Mbwa mwitu hivyo hivyo.
vimbwa mwitu, yaani kama ni vikundi viwili vya wanambuzi.
Okay.
Eh, asante.
yalikuwa ni majeshi ya Israeli.
Yeah. Yaani vikundi viwili tu. Ndio maana nakupa Israeli wale si kwamba wanaokoa kwa sababu ni wengi,
Kwa sababu
Amen.
wanaokoa kwa sababu ya akili.
Ndiyo.
Kwa hiyo Mungu akikupa akili
Na kuna wakati Mungu aliokoa kwa sababu ya Daudi tu.
ya Daudi tu mmoja,
Debora.
na sio Daudi tu,
ndio Debora akasema mwamuzi.
Eh.
hata kwenye nyakati za kina Yeremia kulikuwepo na makuhani wengi, maaskofu wengi, lakini alitokea Yeremia peke yake.
Amina.
Kama walikuwepo wengine basi ni wachache sana.
Mm.
Ndio.
Ndio kwenye nyakati za kina Isaya, kina Elia, yani katika nyakati tofauti tofauti alikuwa anatokea mtu mmoja ambaye ndo alikuwa anapeperusha bendera ya Kristo.
Amen.
Ina maana wao wanasema kwamba hivi agano hili jipya limeletwa kwa ajili ya mapokeo ya watu
Sasa mapokeo
Oh.
na wala sio lazima sana kulifuata kwa sababu ni mapokeo ya watu.
La kale ni lazima sana kulifuata.
Ya, kwa sababu ni la Mungu.
Kwa sehemu za kuua tuue.
Yaani la kale lenyewe wanasema kulifuata ni muhimu, ila jipya sio sana.
Eh.
Mimi niwaambie watu wa Mungu, ikiwa umeuchoka wokovu,
sana
Ndiyo mama.
ikiwa umechoka imani, endelea tulia kimya ukiwa umechoka hivyo hivyo, lakini usianze kuelimisha mtu akaanza kupotoka.
Mm. Amen. Mm. Eh.
Yule atakaye kuelewa akapotoka, damu yake itatakwa mikononi mwako.
Ndiyo.
sana,
Amen.
Ni ile anayoisema Ezekiel, kwa sababu wewe utakuwa umempotosha.
Mm. Ni kweli.
kwa sababu ninachojiuliza kama kweli kuoa mke zaidi ya mmoja ni ruksa.
Basi sisi
Sasa Mungu kumbe angeanzia Edeni pale, Adamu angemuumbia wake wawili.
angetokea huku na huku, mwingine nyuma, mwingine
Kwamba angesema tu ngoja nimfanyie
Na uwezo
mbele,
wasaidizi.
alikuwa nao.
Yeye alisema nimfanyie msaidizi, manake ni mmoja.
mmoja.
Asante.
Kama nivyo angesema nimfanyie wasaidizi, wangetokea kina hawa wawili au mwingine angeitwa jina lingine.
Amen. Ndiyo.
Lakini tokea pale alianza ni staili ya mke mmoja mpaka huku.
Amen.
Sasa kuja mtu mwingine kupindua pindua akasema si lazima sana. Haya mafundisho mengine yanakuwa sio yanatoka kwa Mungu, yanatoka sehemu zingine.
Basi sisi Sisi tusiwe na maneno mengi, ila tunatamani sasa ulimwengu kadri unavyopotoka, maarifa yanavyozidi kuwa mengi, ndivyo na viburi vinaongezeka sana.
Kwa kweli mama, kwa kweli. Ni kweli.
Naam.
Na tunaweza tukasema basi tuwapongeze wanaochepuka na kuzaa nje,
Kwa sababu wanamtukuza Mungu, lakini unakuta wanaijaza dunia, zaeni
wanaongeza, wanaijaza dunia.
Anaongeza watu wa kukomboa.
mkaongezeke. Sasa mimi niwaambie ni watu wa Mungu kwamba kama umechoka na Mungu, tulia kimya, endelea naye hivyo hivyo, usiendelee kupotosha jamii.
Mm. Amen.
Bora ufe peke yako, kufa na ufahamu wako huo.
Lakini kuliko kuanza kuua watu wengi.
Amen.
Sisi tunaamini kwa mke mmoja na kwa mume mmoja, huyo tu anatosha, afu wa kwako peke yako bila kushare na mtu
Mm. Amen.
Na kukomboa inatakiwa ukomboe wewe.
mwingine. Na kukomboa mimi hapa peke yangu, natakiwa nisimamie wokovu
Yaani
Wakombozi hawawagi wengi.
mpaka kufa.
eti wewe ushindwe kukomboa ukazae wa kukomboa. Una sababu gani ya kutokukomboa?
Alafu ndio maana mimi hapa naamini kwamba mwanamke ambaye nitasimama kuonyesha wokovu wa Mungu kwa makusudi kabisa, ili watu wajue Mungu yupo hata kwa huyu mmoja.
Ndiyo. Mm. Ndiyo, ndiyo. Mm. Amen. Mmoja.
Haya, asante.
Amen.